Hello, hatimaye nimepata muda wa kufanya video kuhusiana na masuala ya kazi Sweden. Maana nimekuwa nikipata maswali mengi sana DM. Kwamba jamani, kuhusu kazi, tunataka tuje Sweden, tunataka kuja Sweden, mimi natamani kuja Sweden. Sasa video ya leo sasa nitaiweka katika vipengele vinne au vitano, lakini mainly ni vinne. Kipengele cha kwanza, je, inawezekana kuja Sweden ukitokea nje ya Sweden? Kipengele cha pili itakuwa ni kazi za aina gani ambazo zinapatikana. Kipengele cha tatu itakuwa ni rahisi kiasi gani kupata kazi Sweden, kwamba ni rahisi, yani ni rahisi kiasi gani au kuna ugumu gani? Lakini pia kipengele cha nne ni mtu anatakiwa afanye nini ili aweze kuhusiana na mambo ya kazi, mtu anatakiwa afanye nini, afuate hatua zipi kama ikitokea na nini. Lakini kipengele cha tano ninaongelea tu sana like kuhusu lugha, sifa, lakini hiyo ni kama bonus, lakini mainly ni hizo nne. Na video hii nitaiupload YouTube channel yangu ya Olikeke Swahili kwa sababu ndio video ya Swahili. Kwa hiyo nitaweka hii video huko full kwa watu ambao wamekuwa wakiuliza. Kwa sababu sitaweza kuweka Instagram, wata limit kuweka nani, kwa nitaweka video full huko. So, tunaanza na kipengele cha kwanza. Je, inawezekana kuja Sweden ukitokea nje ya Sweden? Ni ndio au hapana? Na ndio ni watu wachache, like ni chache, ni watu wachache wanaweza kaweza kutoka huko nje, hasa nje ya Ulaya kuja Sweden. Lakini hapana, hapana ndio ina asilimia kubwa. Kwa sababu nyingi ni sio rahisi mtu akatolewa nje ya Sweden kuja kufanya kazi Sweden, au sio rahisi mtu akatokea nje ya jumuiya nje ya nchi ya jumuiya za Ulaya akaletwa kuja kufanya kazi Sweden. Sababu ya kwanza ni kwamba nchi jumuiya European Union countries, mimi nitakuwa natumia hilo neno, wamekuwa wana mpango, wana kama policy ambayo wanatumia sana watu wao kutoka kwenye nchi zao kuwaajili kuja kufanya kwenye nchi hizo within. Kwa watu wengi wanaochukuliwa nje ya Sweden ni watu ambao wanatokea hizo nchi. Ambao hawatokei hizo nchi ni watu ambao tayari tuko hapa. Kwamba mimi nilikuja kama mwanafunzi, nilivyokuja kama mwanafunzi, mwisho wa siku nikachangamka, like zile first days, nilivyochangamka ndo nikapata kazi. Nikapata kazi nikiwa niko hapa. So, hiyo ndo sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni lugha. Kwamba wewe kwa nchi za jumuiya ya European Union countries zinatumia lugha zao. Waswidi wana lugha yao, wa Danish au wa Denmark wana lugha yao, na ndio hivyo kama ambavyo sisi tuna Kiswahili. Na kwa sababu hiyo sasa sio rahisi wakamtoa mtu kutoka Tanzania anaongea Kiswahili waje wamlete hapa kuja kufanya kazi. So kwa sababu hiyo unatakiwa ujue kwamba hiyo inaweza ikawa pia isiwe kwamba inawezekana kwa kukuja. Lakini sababu nyingine ya tatu ni kwamba sasa hivi Sweden imekuwa inapitia kama tuseme nini, wanalalamika kwamba wahamiaji wamekuwa wengi na wamekuwa ni mzigo, wamekuwa ni burden. Kwa hiyo kwa sababu hiyo inapangulua sera nyingi sana. Kuna policies ambazo zimekuwa zikipanguliwa. Kwa mfano, mimi wakati naanza kufanya kazi, kima cha chini cha mshahara ilikuwa ni 13,000, no, ilikuwa 13,600 sijui na ngapi. Wakati huo like ilikuwa ni 2021. No, I mean elfu mbili na mimi nimeanza 2022. No, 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 no. Mimi nimeanza kufanya kazi 2023, lakini before that hiyo ndo mshahara ulikuwa hapo. 2023 ndo wakaja kupandisha nafikiri. Wakasema iwe double salary, ikapandishwa. Ikapandishwa, baada ya kupandishwa ikawa ni 26,000 sijui na ngapi, 27,000 sijui ngapi ngapi. Na hapo wamepandisha 2023 November last year. Wamekuja tena wamepandisha mwezi huu, mwezi uliopita. Wamesema sio elfu ishirini na ngapi, 28,000. So kwa sababu hiyo sasa waajiri wanakuwa na wenyewe wako kwenye tension kwamba yani amtoe mtu Tanzania au amtoe mtu Kenya au amtoe mtu si wapi aje amwajiri amlete Sweden, alafu at the same time kuna hizo changamoto ya policies, si kwamba kuna kwamba huwezi ukaajiri tu watu, kwa sababu hata sisi wenyewe tulionao tuko tuna haso, tunawasumbua waajiri wetu, kwa sababu yani tunakuwa tuko worried kwamba itakuwaje, inatokeaje, mnanisaidiaje. So waajiri wengi hawataki kupata ile pressure, kwa sababu kishakuwa labda umeajiri mtu ambaye ni kutoka nje ya Sweden, lazima umretain, right? Sasa leo wakisema anapungukiwa shilingi tuseme 6,000 ya Kiswidi kwenye mshahara ambao ni wa kima cha chini, hakuna mwajiri atatakiwa kumwongezea huyo mtu peke yake, na labda awe na skills gani. Of course kuna sehemu ya kazi pia zinafanya hivyo, lakini kumbuka, let's say mtu kwa mfano kama pasi kazini kwetu tuko watu wengi, huwezi ukaongezea tu wale wahamiaji alafu waachane na watu wengine. So kwa sababu hiyo inakuwa ni ngumu watu kuwatoa huko, kuwatoa nje. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba mwajiri anatakiwa justify kwa nini anamleta huyo mtu kutoka Tanzania, kutoka Kenya. Ameshindwa kabisa kukosa mtu ndani ya Sweden au ndani ya European Union countries. Kama ameshindwa, ndo aweze kutuambia sasa kwamba he, huyu mtu nayemleta ni kwa sababu gani, ana kitu gani exceptional. So ndo tunakuja kwenye kazi zingine, inawezekana kazi kama za IT wenyewe wao, kumbuka ni watu ambao wanakuwa wako on demand. Si na hiyo nitafanya video kuhusiana na hizo kazi zipi ambazo ziko in demand kwa Sweden na ni rahisi pia kiasi gani kupata. Lakini pia nao sio kwamba ndo wimbi kubwa sana wanakuja, of course wanakuja ni wimbi kubwa, lakini wengine wengi wako hapa hapa au wengine wengi wanatoka, unakuta mtu ni exception kweli wanaletwa, kwa sababu hizo kazi ndo ziko in demand. So hiyo ni sababu nyingine. Kwa hiyo ya kwanza ndo hiyo kwamba justify na hivyo vitu vingine. Kwa hiyo mtu anatakiwa ujitafakari katika haya, unaanza kuona kwamba kuna inawezekana. So kuwezekana ndo hapo changamoto. Lakini pia kuna sababu zingine nyingi, lakini sio kwamba ni impossible. Naendelea kusisitiza, sio kwamba ni impossible mtu kupata kazi Sweden. Inawezekana mtu unajaribu, nitaweka link hapo. Mtu unaweza ukajaribu, huwezi jua, labda unaweza ukawa wewe ndo mtu ambaye umekuwa like, ni wale watu exceptional. Umeelewa kwamba una kitu ambacho mwajiri amekiona, hawezi kuipata hiyo talent kwa Sweden akakuajiri. So hiyo ndio ilikuwa ni kipengele cha kwanza, je, inawezekana kuja Sweden kutokea nje? Lakini pia ni kazi za aina gani zinapatikana sasa? Kazi kama nilivyosema hizo sababu zote, kazi ambayo labda inaweza ikawa ni rahisi kama mtu umesoma IT na IT ni maeneo baadhi of course, hizo ndo ni rahisi, watu unaweza kafanya tu, mtu anaweza akananiliu, mtu anaweza akapata kazi kama hizo kutokea nje, lakini na penyewe sio kwamba inategemea, umeelewa, inategemea na kampuni unaenda, inategemea kwa sababu hao watu wanatakiwa apply permit kwa ajili yako, unatakiwa uje na visa ya kazi. So ni kazi za aina gani? Kwa hiyo inategemea pia na hiyo kampuni iko tayari kiasi gani kusacrifice kuleta mtu mpya kutoka sehemu nyingine kuja kumleta hapa. So hizo ni kazi za aina gani, tunaliweka hilo swali pending. Nitaweka links ambapo watu mnaweza mkaingia kule mkatafuta, kama unaweza ukaomba, ni link tu ambazo ni za kawaida kama LinkedIn, Indeed.com na hiyo nyingine ambayo ipo ya kiserikali ambayo ni ya kwao ndo wanaposti kazi huko. Unaweza ukaposti, ukaamini, ukaingia, ukajaribu, ukaapply. Kikubwa ni kwamba watu mjaribu kutafuta information, maana watu waga tukiongea hapa unamwambia kidogo dakika 2, akishasikiza tu video zako dakika 1 anaenda na kurupuka anakimbilia link. Ndio maana mnadukuliwa na ndio maana mnaibiwa. So ni kazi za aina gani zinapatikana, siwezi kukuahidi, lakini mtu muogope matapeli. Watu watakaa kule wataambia kazi zinapatikana Sweden ni nyingi sana, lakini hawaambii ukweli. Mimi nawaambia ukweli, na sisi tunaosema ukweli waga hatupata support, and I don't care sababu mimi mwenyewe mimi ndo niko hapa. So kama mtu ukiwa unakuwa huwezi kunaniliu, kwa sababu mtu anaweza akakwambia kazi zipo sio nini, hakwambii ukweli kwamba kuna swali la lugha, kuna swala la mambo ya EU sio nini. Ni kweli ukiziona kazi zimetangazwa, lakini watu wengine tuko hapa hapa Sweden kuzipata hatuzipati. Sasa wewe utakuja kutuambia kwamba umepata hizo naniliu opportunity, tunaanza kuwashaia watu. Naongea hivi kwa sababu kuna mtu niliona amefanya video anawaambia kazi Sweden za madukani, anawaambia inawezekana kwake za madukani, mtafika tu mtakutana na vitu kama unafundishwa tu kidogo. Hapana my dear, hapana, mtu asikwambie hicho kitu. So Kazi za aina gani zinapatikana? Kazi hapa ziko selective. Kwa mfano, kwa swala la madukani, supermarket, kuna wa kuongea na watu. Kama haujui lugha ya Kiswidi, utaongea nao vipi hao watu? Utawasaidia vipi? Kwa hiyo inakuwaje mtu anakuambia kwamba kazi ni rahisi kupata? So you have to be careful, muwe wa makini watu mnaotafuta kazi hivyo. Lakini kipengele cha tatu ni rahisi kiasi gani kupata kazi Sweden. Yes, ukiwa huko hapa sio rahisi na wala sio ngumu, ni wewe tu mwenyewe utajiweka namna gani. I have people ambao na wao walianza, wamefika kama mwanafunzi, akiwa mwanafunzi amechangamkia fursa, amefanya kazi baada ya mwaka mmoja labda wa masomo yake, na nitafanya video kuhusiana na kwamba inawezekana kufanya kazi ukiwa unasoma Sweden, nitafanya hiyo video. Haya, ninao watu ambao kama mimi nimefanya kazi baada ya kusoma, na hapo ni baada, yani nimekaa nikakaa mara jobless mara nazurura tu hivyo. So mwisho siku tunatofautiana na itatofautiana na mtu umechangamka namna gani, na kuna watu ambao pia watu wamekaa hapa na mwisho wa siku walirudishwa kwa hawakupata visa ya kazi. So urahisi inatokana tu na visa yako status ikoje, lakini pia inategemea na wewe utakavyochangamka lakini pia inategemea na kama wewe utakuwa ni mtu ambaye unataka kazi yeyote au unatakaje, kwa sababu hapa kazi yeyote utafanya kwa Sweden na utakuwa na well-being nzuri, kwa sababu huku mtu kima cha chini kabisa, yani ukikuta mtu labda amekupiga kipanga, labda atakulipa 25,000 kwa mwezi, na hiyo akija kufuatiliwa, kwa nini unamlipa huyo mtu kiasi kidogo? Ni changamoto. Na hapo inategemea, kwa sababu huku kama hauna visa yeyote, let's say hauna visa ya mume, hauna visa ya nani, lazima uwe kwenye kima cha chini cha mshahara cha mtu anayetokea nje ya Sweden au cha tunaitwa wahamiaji, kwamba tunapofanya kazi tunatakiwa tuwe na kima cha chini cha mshahara kiasi fulani. So kama una visa ya namna hiyo, inaweza ikawa kwako ni ngumu au inaweza ikawa ni rahisi, kwa sababu waajiri wengi sasa hivi pia wamekuwa wanapiga kona kwa ajili watu ambao watahitaji kima cha chini, kwa sababu yani anakuwa na burden kubwa, kwamba ni unakuwa umekaa tu kwenye pressure kwamba yes, wahamiaji leo wakiamka wamebadilika, watataka mshahara uwe wa 30,000, na nataka mshahara wa 30,000, labda nina watu wahamiaji 50 au watu wahamiaji 50. Either nina option mbili, ya kwanza ni kuwarudisha kwao, ya pili ni kuwaretain, ni kwao niongeze mshahara, na hauwezi kuongezea tu kwa wale watu 50 kama nilivyosema kule juu, lazima utaongeza wafanyakazi wote ili uweze kuaccommodate, kwa sababu haichaguliwi kuwa namna hiyo. So urahisi inategemea na visa status yako, lakini inategemea na kuchangamka kwako, lakini pia inategemea na aina ya kazi ambazo unatafuta, kwa sababu pia kuna kazi zingine ambazo ni rahisi, lakini pia urahisi zaidi ni kujifunza lugha. Jifunze lugha, mambo mengine yanaweza, yani unapojifunza lugha ya Kiswidi unaongeza chance ya kuweza kupata na kazi au ya kupata kazi ambayo iko kwenye dream yako. Lakini ukishakuwa umejifunza lugha, kuna kazi za unesi, kazi za kulea wazee, hizo zinakuwepo. Kwa hiyo itakuwa kwako ni rahisi au ni ngumu, so itategemea na wewe pia umechangamka namna gani, unaangalia opportunities au unakaa uko tu hapo. So hiyo kwa urahisi ni lugha hapo, kubwa ni lugha, alafu vingine ndio vinafuata. Lakini pia mtu afanye nini kuhusiana na hizo kazi ili kupata kazi Sweden? Mimi kikubwa ni kuambia fanya research au fanya utafiti wako, kitu ambacho naweza kuambia watu, ogopa matapeli, ogopa matapeli kabisa. Kazi Sweden ni ngumu kutokea nje. Watu ambao mko hapa ndo mtu anaongezea, yani unapokuwa uko hapa ndo unaongeza chance ya wewe kupata kazi za Sweden. Lakini kwa mtu ambaye yuko nje, mtu asikudanganye, mtu asikwambie wewe si nini. So kitu ambacho unatakiwa kufanya, ingia kwenye hizo link ambazo nitaweka hapo. Ni linki za kawaida, sio linki za kazi. Nitakuwekea link LinkedIn. Unaweza ukawa ukatengeneza profile LinkedIn ukaangalia. Kwa ukienda LinkedIn unatengeneza kazi, unatengeneza filters. I mean na filter, unataka kazi za Sweden una apply hapo. Indeed.com nitaweka hapo, ni link ambayo iko nitaweka hapo, na yenyewe ni hiyo tu global, watu wengi wanatumia. Unaweza ukatafuta US, unaweza ukatafuta America, unaweza ukatafuta wapi, na nimekuwa nikiimba sana kuhusiana na hizi. So hiyo pia utaweka hapo. I mean, utajaribu kufanya filter kuangalia kazi ambazo wewe unataka kama ni za Sweden. Lakini pia nitaweka link ya serikali ambayo ndo pia inatangaza kazi kule hupo, pia utaweka. Nitaweka hapo, na hiyo ni woga ina process kidogo kuweza kuapply kuhusiana na hizo. Kwa nini ku register profile inakuwa ni ndefu.
So hivyo ndo naweza nikamshauri mtu, lakini pia mtu network. Jamani, watu mkienda mkikutana network, jaribu ku network huko. Ukikutana na watu ambao kama umeenda sijui kwenye ubalozi gani ukakutana na watu wanatokea Sweden, network by that time. Kama si umeenda kukutana sijui na watu ugeni wewe hivyo. Lakini pia kikubwa ndio hiyo nilichosema, jifunze ku research. Lakini kingine kabisa, kama mtu uko Sweden tayari, jifunze lugha. Mimi mwenzenu huwa ninajuta, niko hapa sasa hivi ndo nimeanza shule ya lugha. Ningekuwa nimejua ningeanza mapema, kwa sababu mimi nakuwa ninapata, yani hata nikiweka CV yangu naniliu, unakuta ni rahisi naitwa kwenye interview, lakini changamoto inakuja ni lugha, kwamba ile kazi unaenda kufanya ni ya kuongea na watu, lakini pia hata kama sio ya kuongea na watu, utakuwa una interact vipi na watu kwenye ofisi? So at the end of the day ndo hapo mambo yanavyokuwa. Kwa lugha mjifunze. Kwa hiyo ukijifunza lugha ndo unaongeza chance ya kwako. Hiyo kitu ndo nawaambia watu, hiyo ndo kitu ambacho naweza nikawaambia kabisa. Kwa hiyo hivyo ndo sama naweza nikaiweka, lakini kuhusu lugha ndo hiyo nimeangalia kusifa zipi utazikuta kwenye kazi. Nitaweka hizo link ukizikuta, nitaweka pia link kuhusiana na kazi za mashambani, hiyo link ambayo specific kazi za mashambani. Lakini kwenye hizo link nilizokutajia, I mean hizo LinkedIn, Indeed.com na pia hiyo ya serikali, utakuta kazi za aina zote. Ni wewe tu kufanya kazi, kufanya filter, utakuta kazi za mashambani wametangaza kule, na utaomba kama ikitokea umepata, umepata. Lakini ogopeni watu wanaokaa wanakwambia oh, sijui kazi sijui nini. Watu wenyewe ambao tuko hapa, hata sisi wenyewe tunazihangaikia. So you have to be very careful katika namna ambavyo unajiweka huko. Ukiwa unatafuta kazi, msiwe desperate sana kiasi kwamba unakuwa hauwezi hata kutafuta information. Kitu pekee waga nawaambia mimi, tafuta information. Mtu akisha, kwa mfano kama mimi nikikupa tips kama hizi, usiishie kusikiliza tu hii video, nenda kafanye research mtandaoni. So hivyo ndo vitu naweza kuambia. Asanteni sana, msisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ndo namna tunaweza kuwafikia watu wengi, na ndo namna tunaweza kuwaepusha na utapeli, na ndo namna ambavyo tunaweza kuna nini. Lakini mind you, hivyo ndo maisha ya Sweden yalivyo. Sweden ni sehemu nzuri, lakini pia msiwe desperate kwamba labda itakuwa rahisi. Nitakuja, nitakuja. At the end of the day, yeah, akili kumkichwa.